Nam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi Jukwaa la KTN. Leo hii tunazungumzia swala zima ambalo liko na sisi sote na ni swala zima la mafuriko kufuatia mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kushuhudiwa humu nchini kwa takriban majuma matatu sasa. Tuelekee pale Kakamega ambapo tunaungana kwa mara nyingine tena na Pius Masai ambaye sasa tumempata. Picha zake tumezipata ama picha yake tunaipata kikamilifu. Pius, pengine kwa sasa tulikuwa tukizungumza hapa studioni awali kuhusiana na jinsi baadhi ya wakazi wa pale maeneo ya Mathare wameathirika, lakini pengine utayari wa mtu binafsi, utayari wa Wakenya hususan wakati ambapo wakati wote mvua inaanguka na sio mvua kidogo, ni mvua nzito, mvua za masika. Mtu ajiandae kivipi? Kwa mfano, angalie dalili zipi ili aone kwamba pengine mwisho anaokoa maisha, asikatalie pale, asije akakaa pale pale alafu mwisho hata pengine ajui kuogelea, basi inakuwa ni kusombwa, na hivyo basi tunaanza kutangaza mambo ambayo pengine ya kupoteza maisha. Hebu mtahadharishe huyu mtazamaji.
Ningependa kuwasihi Wakenya wote mahali walipo wajue ya kwamba janga la husika na mafuriko lipo na ni muhimu mwananchi yeyote mahali alipo anisikie, aelewe ya kwamba jukumu lake la kwanza ni kuangalia usalama wake, usalama wa familia yake, mali yake na mazingira yake yote. Aweze kutizama kuzunguka mazingira yake, aangalie maji yatoka upande gani, yaenda wapi, afungue mitaro zake, na pia kama kuna miti ziko karibu na nyumba kubwa, zile miti akate sitoke, kwa sababu utongo unakuwa utepetefu na unyefu sana, unaweza fanya miti sianguke na sianguke kwenye nyumba pia. Na pia unapata ya kwamba nyufa zingine zinakuwa zimepasuka, zinaweza anguka kwa sababu maji yakitoka pale kwa jirani yanaleta maafa makubwa sana. Angalia vile jirani yako anavyoishi, kwa sababu jirani pia anaweza letea wewe maafa. Unaweza kujikinga kwako, ujichunge, lakini kama hujaangalia nyuma na mbele, kando na upande zote za mahali unapoishi, utapata shida sana. La muhimu ni sisi zote tuwe waangalifu. Ukiona ya kwamba una shida yoyote kutokana na haya hadhari za mvua, jitokeze, enda kwa chief, enda kwa administrator, sema una shida, na wao wafungue milango, wapokee wageni wote, wapee vyakula, mahali pa kuishi. Hata kama ni nyumba za kukombolewa, serikali ina uwezo ya kulipa, kaunti siweke hizo mikakati, kwa sababu ni wajibu wa county government husika iwe na mpangilio ya wananchi wake, iwe imetenga zile pesa, kwa sababu kuna kitu inaitwa kwa Kizungu contingency planning. Hii mwanahewa alitangaza ya kwamba mvua itanyesha, na vile mwanahewa alitangaza mvua itanyesha, ni wajibu wa ile kaunti specific ijue ina uwezo, na kama ina uwezo niandike budget, iombe kwa national government isaidiwe. Sio mambo ya kusema saa hii tuweke mambo janga la kitaifa litangazwe. Hii ni mtepetefu kwa kazi. Kaunti wafanye kazi zao, wana uwezo, tuko na mikakati, na wale watu pia wako katika zile kazi zao na wafanye kazi zao, watolewe. Kenya ni wengi sana, kuna wataalamu hata hawana kazi na wanajua hiyo kazi, wapewe nafasi. Kuna vitengo viwili vya serikali, National Disaster Management Unit, ile mimi nilikuwa nasimamia. Tulianzisha hii kitengo kwa sababu ipeane mwelekeo na
Naam, bila shaka huyo ni Pius Masai, ukipenda Pius Masai, ambaye yuko katika studio zetu pale kaunti ya Kakamega, kunradhi mtazamaji, ni kaunti ya Kakamega, na bila shaka tutakuwa tunarudi pale kidogo, hapo tumempoteza. Lakini pengine tukirudi hapa studioni, unamsikia jinsi anavyosema baadhi ya yale mambo ya kuangalia dalili. Tuliona sasa si hata Mathare peke yake, hata makazi ya kifahari tuliona katika mitaa pale imesombwa na mafuriko. Pengine nyinyi kweli unakotoka kwa sasa, watu wameanza kufanya nini? Watu wameanza kuchukua hatua zipi ili kuhakikisha kwamba iwapo usiku wa leo kutanyesha, manake utabiri wa hali ya hewa unasema hizi mvua zitaendelea. Mikakati ni ipi watu wamejaribu kuanza kuchukua wao binafsi, wewe mwenyewe mfano binafsi?
Mimi mwenyewe kibinafsi, kwa sababu imetupata ile all of a sudden. So mimi mwenyewe kibinafsi nimesecure vitu zangu kwa friends, for example. Kuna zile electronics zimeharibika, nimehave kuzithrow away. Watu wamekuwa wakienda kwa chief, kuongea na chief, kupata ushauri mbili tatu, lakini bado majibu hayajatokea.
Naam.
Wengine wamekufa moyo, wameona wacha ikuje, wamewacha vitu vyao nje kwa sababu ile suddenness imewapata, hawajui ni nini watafanya next. So most of them, a lot of people, tuseme like 40% and above wameamua wacha kitu chochote kitafanyika iwakumbe, kwa sababu sasa they don't know, hawajui ni wapi wataenda. So wameamua tu kukaa na kuongoja majanga iwapate hapo mali wako. So in short wanaongoja tu Mungu.
Kwa nini? Na tunaelezwa kwamba na mtaalam hapa, hali kama hiyo inapotokea nenda kwa ofisi ya chifu kwa mfano. Je, mmekataliwa? Kuna vituo vya polisi pale. Kwa nini wewe kama kiongozi pale wa vijana, mbona usiwashauri wachukue hatua kama hizo?
Kitu ya kwanza, watu wengi ambao wanaenda kwa hao machief na askari ni wazee. Na unajua kuna hao nyumba kumi, wazee wa vijiji, hao ni wakubwa wanaongoza wengine kwenda kwa watu ambao wanajuana na chifu. Unaelewa tuko Kenya. So kuna hao watu ambao hawana uwezo wa kufika pale. Na wakifika pale kuna ile mafuta fulani hawana ambao wanaweza fikia chief. Chief pia kuna watu fulani wake wenye anapanga kwanza kabla hajapanga wengine. Sasa hao wengine ambao bado hawapangwi na chief wanaumia sana. Kuna hawa vijana wenye hao mentally hawayuko structured kwenda kwa administration offices. Design, hawawezi enda kwa chief, hawawezi enda kwa police station, wanajua sisi tutaenda na tukue washukiwa.
Nakuelewa.
So wako structured kiwango yenye hata ukimuadvise ni ngumu yeye kutoka na kuenda kwa police station ama kuenda kwa chief ama kutafuta mzee wa kijiji. Wengine hata wasikizani na hawa viongozi kwa sababu ya mambo moja mbili ama tatu. So watu kama hawa wanaumia sana kufikia usaidizi mahaliko kwa sababu they cannot make that step.
Poleni.
Hawawezi make that step.
Poleni sana, lakini tunatumai kwamba kila mmoja wakati kunapokuwa na hali kama hii, natumai anahitaji kusaidika. Pengine Pius, tunafahamu kwamba rais ametoa agizo kwa wale washikadau wote husika, vitengo mbalimbali waanze ama wachukue hatua za dharura ili kujaribu kukabiliana na hali hii na kuzuia maafa zaidi. Pengine wanapotwikwa jukumu kama hili, hatua yao ya kwanza inapaswa kuwa gani ili kuhakikisha kwamba hatutaendelea kupoteza maisha zaidi na angalau wameokoa hali?
Hatua ya maana kwa sasa kwanza ni kutangaza, kuweka mambo wazi ya kwamba shida iko na mvua iko inaendelea, maisha yaonyesha tayari mahali gani maji yanapita, tayari tushajua. Sasa kitu ya muhimu sasa hivi gavana atumie zile machiefs na water administrators wafanya kazi pamoja na polisi waweze kutoa kwa shauri ya wananchi waende kwa maeneo ya juu na zile camps zimewekwa. Kampu kama hakuna sifunguliwe, wananchi wasaidiwe. La muhimu ni mambo yaangaliwe kwa hizo camps, mambo ya vyakula, mambo ya matibabu na mambo ya kupata mazingira ya kuishi kwa muda mpaka maji yatakaporudi chini, alafu serikali ione itakuwa vipi. So la muhimu pia wale wana parliamentarians wasaidie kuleta ile sheria ya National Disaster Management Kenya iweko, kwa sababu sheria kwa saa hizi haiko, na unapata kama kaunti fulani kama Nairobi iko na sheria, zingine sina sheria labda, na sheria ya national itaguide ya kwamba kutakuwa na pesa zinatengwa za kuweka bajeti ya kutosha, na kila kaunti binafsi iweze kushauriana na serikali kuu. Kama zile pesa walitenga asitoshi, iweze kushauriana na serikali kuu na pesa watapewa. Na hata pesa kama zinataka kupatikana kwa wingi, pia parliament iko na uwezo na wataketi, wataongea, wataongeza zile kaunti budget. Lakini sio tu pesa ipeanwe, pesa ya kufanya nini? Pesa inapeanwa na kulingana zile mpangilio kaunti yenyewe imeweka. Kama kaunti haijaweka pesa ya kutosha ama haijaitisha pesa kwa serikali kuu, iseme sisi pesa tunazo tumeweka hizi na hazitoshi, tunataka msaada wa serikali kuu. Sasa kaunti hiyo yenyewe ndio inafeli. Na jambo la muhimu ni wananchi wale wako pale mashinani pia wajitokezee, waweze kujua ya kwamba kuna hatari mbalimbali wanapitia, watokezee waseme wako na shida. Hawa wabunge wako na pesa za CDF na sina kazi yake. Na hiyo kazi ya pesa za CDF sio tu ya mbunge kuangalia namna vile zinatumika, lakini ni wananchi waketi wajue zile pesa zitawasaidia hata kivipi, sio kununua mabasi peke yake, sio kununua kujenga mashule peke yake, lakini pia wananchi wahusishwe ya kwamba zile pesa ziko zinaweza saidia kivipi kuzuia haya mambo ya majanga, sio mambo ya upande moja. La muhimu ni Sisi sote tuhusike, na pia wataalamu wote kama Kenya Red Cross wanafanya kazi nzuri, World Vision wanafanya kazi nzuri, na wale viongozi vya serikali, vitengo vya serikali kama National Disaster Operation Center ile iko Nyayo House inafanya coordination, ingekuwa inaelekeza inji mahali inatakana inji elekee, kwa sababu wako na zile report wamepata kila mahali na wana coordinate. Hiyo coordination iweze kufikia rais. Rais mwenyewe akiangalia kwamba hii ripoti iko namna hii na hitaji hiki na hiki, ataona ya kwamba kama kuna muhimu kutangaza as a national emergency atatangaza, lakini rais hawezi tangaza tu national emergency kwa sababu anaambiwa, na yeye mwenyewe ni rais wa Kenya, anajua tuna utajiri wa kutosha. Lakini wacha nifundishe wananchi pia, Kenya is a rich country. Kulingana na utaalamu wangu vile mimi nimefanya hii kazi, wananchi wa kawaida wako na mali ya kutosha, wakiombwa waambiwe wasaidie serikali kucomplement the government objectives, wako tayari na tuna uwezo. Sasa hii tukisema na declare national emergency itaongeza nini? Sioni la muhimu. La muhimu ni wale wamezembea katika zile kazi zao kwanza watolewe. Na mimi naunga mkono Gavana Sakaja avunje zile makorofa, avunje zile ukuta, maji yaende kama inaenda kumsituni kule kwa wanyama yaende, yatembee, yaelekee, lakini maji haina mahali pa kwenda. Sasa kama plot iliuzwa, nyumba ikajengwa na imeapprove ikafanywa, hata ukishtaki hao watu saa hizi haitasaidia peke yake, lakini itakana watu wachukuliwe hatua, na pia nyumba zipomelewe, ukuta zitolewe, njia za maji siko kwenye map. Wewe angalia kwenye map, kuna mahali imeandikwa laga. Laga kwa kizungu ni ile kwa lugha ya kawaida ni ile mahali maji huja kwa muda, inaweza kaa hakuna maji, lakini mvua ikinyesha sehemu kama hizo mita ziko, lakini maji yatakuja, yatachukua njia yake. Na hata ukifunga hapo chini kwa njia fulani fulani utazuia tu kwa muda kidogo, lakini maji yakinyesha kule sehemu ya juu yatakuja hata bila mvua kunyesha pale mahali, na atavunja zile ukuta, yatachaa kwenye zile nyumba. Ndio unaona zile nyumba zenye watu wamejenga zile zote Athi River, wale wa approve hizo nyumba zote kwanza wastakiwe. Wale waliuza hiyo mashamba kwanza kuharibu njia plani ya barabara wastakiwe. Hii mambo ya kufichana na kudanganyana tunaumisana, na serikali ifidie wale wananchi wote wamekufa, lazima serikali iwafidie, kwa sababu mwananchi wa kawaida hana uwezo. Yeye anaona amepata plot imetangazwa on sale, ananunua, anajenga pale, anaweka biashara pale, anafakiliwa. Mimi naomba wao waende katika serikali za kaunti wapeane ripoti zao ya kwamba mimi ni mwathirika, ni duka langu nimepoteza, lilikuwa pesa fulani fulani, na kweli ushahidi itapeana na chief na DO na kila mtu, na serikali ilipe watu kama hao. Hizo pesa ndio natakana sielekee huko, wananchi wasaidiwe. Huyu Wanjiru Wanjiku wapewe pesa, Wanyonyi wapewe pesa. Lakini mambo ya kusema hapa taongea tu mambo ya kuzungumza, alafu mvua ikiisha tunaanza tena mambo ya njaa, alafu tunaanza mambo ya kiangazi tena inaanza pale. Sisi tunakaa kama wajinga, hatuelewi tunafanya nini. Mbona hii mvua tuziweke maji tupande nayo mimea ya muda mfupi, tuweze kuweka maji iwe kwa wanyama tu, nyasi itolewe sehemu zile kama Rift Valley ipeleke kule Northeastern. Mimi nasema Kenya tuko watajiri, lakini tunajifanya wajinga. Tusifanye wajinga wenyewe tukuona. Wewe ukianza kuongea tu mambo ya rais yako pale juu, deputy president yako pale juu, unaongea minister. Na hao watu wamepewa majukumu ya kufanya wenyewe, wanazembea na mnajua wanalala, mnaona wanalala tu. Wanafanya kazi gani?
Haya, wanafanya kazi gani? Tunapomalizia kauli zako za mwisho, pengine mvua nimekueleza zitaendelea kunyesha, mwataka nini lifanyike kwa sasa kwenda mbele?
Okay.
Nyinyi kilio chenu?
Kilio chetu ni kuna watu ambao wameathirika wengi, tumeathirika sana. Kuna watu ambao bado wako nje na vitu vyao vyote vya nyumba, wamekaa nje, hawajui wataenda wapi.
Naam.
Watu kama hao tunaomba wafikiwe. Kuna hawa watoto wenye hawajui watarudi shule vipi. Nilikuwa nimefanya some documentation jana ya Bonga na Mkenya. Kuna mtoto mwenye vitabu vyake vyote vimenyeshewa. Ukiangalia kwa hii video utaona kuna mtoto mwenye hata kitabu kimoja hana. Venye hako ndio venye alijiokoa, hana hata anything, hajui atarudi shule lini, vipi. Shule is only 3 days, 4 days next to next week, anafai kurudi shule.
Naam.
Kuna hawa wazazi wanafai kurudisha watoto wao ma high school wenye unajua kurudi high school na drill nini. Kuna mtu ana travel over county aende Kisumu, mwingine aende Kakamega for only education, si ndio?
Naam. Naam.
Huyu mzazi amerudishwa nyuma ya kutafuta food, kutafuta vitu za nyumba, plus kurudisha huyu mtoto shule.
Naam.
Tunaomba tu sana serikali come through hapo, tusaidiwe.
Haya.
Kuna hawa watu wenye wanaweza Wanaweza come through kivyao, ile one on one, kibinafsi, bila serikali, mapema na wasaidie 1 2 3 4 people wanaweza enda kutusaidia sana.
Kibinafsi bila shaka. Aya. Asante. Aha, asante sana. Sijui kama Pius atatoa kauli ya dakika moja hivi tumalizie. Wizara ya Elimu imesema shule zafunguliwa Jumatatu liwe liwalo.
Ningesema hivi, wale watu wanafanya kazi kwa serikali wajibike, wafanye kazi zao kwa utaratibu bila kuokopa. National Disaster Operation Center itokee, ionekane inafanya coordination, sio kukaa pale Nyayo House na Mkenya anaumia. Kenya Red Cross inaonekana inafanya kazi nzuri, na Kenya Red Cross inakuja tu kusaidia. Katika national plan wao wanakuja kusaidia serikali, lakini unaona wao ndio wanaonekana wanatangaza ile mambo yote yaliyoko, na wale nitakana wafanya kazi zao hawafanyi. National Disaster Management Unit waungane wafanye kazi na Wakenya waone. Alafu zile area ambazo si mambo ya banditry activities, mambo ya ugaidi kule, naomba serikali pia wale wenyeji wananchi wa huko wapewe nafasi ya kuua na amani, wajitokeze wanasuluhu. Kununua silaha ya kupatia KPR ya upande hii na upande hii, mimi sioni maana yake. Nimekaa kwa hii kazi naelewa, la muhimu ni amani, na amani inaanza na wale wenyeji waombwe, wapewe mambo ya maisha mpatala, vijana wapewe pesa, waelimishwe, waache silaha chini, waache uwizi na suluhu itapatikana.
Aya.
Ukinunua hata ndege ngapi, vifaru ngapi, asitatosha kumaliza vita area hiyo.
Naam. Bila shaka, naam, bila shaka ni mada mtazamaji ambayo hatutaweza kuitamatisha leo hii. Fahari yangu kila wakati kuwa nawe Pius Masai, huyu ni mtaalam wa masuala ya majanga, tumeungana naye kutoka kaunti zetu za Kakamega. Asante sana Pius kwa kauli zako, muda wako, na vile vile hapa studioni Victor Fred Omondi kwa jina la majazi ama ukipenda najiita Firstborn Mkenya, ni mmoja wa wasanii lakini vile vile ni mwathiriwa. Poleni sana kutoka maeneo yale ya Mathare. Tunatumai kwamba vile umesema wale wahisani, wafadhili wa kibinafsi pia watajitokeza ili wakuje wajaribu kuwasaidia. Umesema area gani? Mathare 3C, 4A, huko kote Mathare kwa ujumla.
Mathare kwa ujumla.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndiyo hali ilivyo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.